Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uzima na kusimama kwenye bunge lako tukufu. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa namna anavyoliendesha taifa letu kwa uweledi mkubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba ya Waziri Mkuu nimeisikiliza na kwa kweli ilikuwa hotuba nzuri yenye mwelekeo na yenye matumaini. Lakini nianze na ukurasa 66 hasa kwa kakaangu pale Mavunde, kwa maana anazungumzia vijana, ajira. Sisi watu wa Kinondoni tunampongeza sana, lakini katika kipengele ambacho amenivutia sana ni kile cha kuhakikisha anatoa ajira kwa vijana. Vijana wanapata ajira, vijana wanapata mafunzo, na hasa mafunzo ya kilimo cha kitalu nyumba. Na sisi Kinondoni kwa maana ya manispaa tumejenga kituo Mabwepande, vijana wanakwenda kusoma. Tuna jambo moja tu atusaidie pale, atuletee walau madarasa mawili kwa ajili ya vijana wanaotoka mbali waje kukaa pale, na inaweza ikasaidia kwa watu wa Temeke, Ubungo, Ilala na Kigamboni. Vijana wote wa Dar es Salaam watakuja kujifunza pale, kwa sababu kutakuwa na mabweni kwa ajili ya wasichana, mabweni kwa ajili ya wavulana. Akitufanyia hilo kakaangu Mavunde atakuwa ametusaidia sisi, lakini amesaidia jiji la Dar es Salaam na kwa ujumla wake nchi atakuwa imesaidia sana. Lakini lengine, katika ofisi ya Waziri Mkuu kuna watu wa walemavu. Kwa kweli mimi natamani sana kama serikali ikija na ruzuku kwa ajili ya walemavu, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, maisha ni mapambano. Kama sisi wengine tunapambana tukiwa tumetimia, tuko timilifu, wenzetu wanaopambana na viungo pungufu, maana yake uwanja sio fair. Kama tumetoa mkopo kwa ajili ya wanawake na vijana ambao wazima, haiwezekani na walemavu tukatoa mkopo kwa condition hiyo hiyo, kwa sababu hawa ni watu wana upungufu. Kwa upungufu huu lazima tutafute namna ya kusubsidize. Kwa hiyo natamani sana serikali ije na ruzuku kwa ajili ya walemavu, serikali ije na vifaa kwa ajili ya walemavu wa kutembea, vibaskeli, kwa magongo, vifaa vya kuongeza usikivu, kila namna lazima walemavu hao tuonyeshe kama jamii tunawajali na tunajua kwamba wenzetu wako kwenye mapambano haya wakiwa na upungufu, uwanja hauko fair. Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye uwekezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye uwekezaji kuna uwekezaji wa watu, kuna uwekezaji kwa maana ya ndani na uwekezaji wa nje. Mimi nina hamu kubwa sana tuzungumzie uwekezaji wetu wa ndani. Kwanza niipongeze serikali yangu kwa kuhakikisha imekuja na miradi mkakati mikubwa, tukianza na mradi wa Standard Gauge. Huu mradi ni mradi mkubwa na mtu yoyote anaoubeza mradi huu kwa kweli tutakosa kumuelewa. Na hata leo mradi unakwenda una miaka wewe mpaka leo unakuja kuubeza mradi huu, manake utakuwa unajipotezea muda. Huu mradi mzuri, lakini tuna mradi wetu wa umeme, tuna mradi wa ACT, tuna miradi mingi. Ni miradi hii Mheshimiwa Naibu Spika, tuje na mkakati namna gani miradi hii inaweza kuwajenga Watanzania. Mfano, tunajenga reli kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza mpaka Kigoma mpaka Burundi mpaka Rwanda na Burundi wameomba wanataka nao tufike. Haiwezekani tukajenga kwa kumtumia shirika la nje peke yake, kampuni ya Kituruki tu. Lazima tuwe na ajenda. Baada ya Waturuki kuondoka, transformation of knowledge inapatikana. Haiwezekani tena wakiwa Kongo wanataka kujenga reli kama ile wakamtafute tena Mturuki, wanatakiwa waje Tanzania wawakute Watanzania wako tayari kwa ajili ya kujenga reli. Kama mfano kama huu uende kwenye viwanda vya ndege, viwanja vya ndege. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna mpango kujenga viwanja vya ndege vya kanda vingi kweli, viwanda vya Songwe, Dodoma, Iringa, tuna viwanja vingi tunajenga Mtwara, Lindi. Hivi viwanja tunavyovijenga tutakwenda kujenga na viwanja vya mikoa. Haiwezekani mpaka leo hatuna kampuni hata moja ambayo tunailea kwamba wakati viwanja hivi tunajenga kwa kutumia Wakandarasi wa nje, tukimaliza tukianza viwanja vyetu vya mikoa, Watanzania wawe wana uwezo wa kujenga hivi viwanja wao wenyewe. Na hiyo ndio transformation of knowledge. Na hili haliwezi tukafanyiwa na mtu, lazima tuwe na mkakati nalo. Leo tunajenga, tunapeleka umeme vijijini, makampuni tunayotumia mengi vijiji vingi. Hivi kweli tukimaliza mradi wa umeme vijijini, Watanzania washindwe kwenda kufanya operation za miradi ya umeme kwa ajili ya nchi ya Burundi, Kongo na nchi zingine? Tuendelee tu kuwa sisi kazi yetu ni kutumika. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi mtazamo wangu kwa miradi yote mikubwa tunayofanya, tunaweka fedha nyingi, lazima tuje na mpango wa kuhakikisha elimu inabaki ili Watanzania watakuwa wamekwenda mbele. Jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tunajenga reli, lakini sisi tuna mradi wetu mkakati wa Mchuchuma na Liganga. Ni mradi wa muda mrefu. Mchuchuma na Liganga umesimama. Ukiangalia kuna changamoto. Changamoto ya kwanza iliyokuwa ni mkandarasi na ni mbia aliyekuja, kampuni ile ya Kichina ambayo yuko na NDC, hakuja na capital ya kutosha. Mradi unataka capital ya bilioni 3, yeye amesema anaweza akaja na capital ya milioni 600 dola. Kwa maana hiyo anataka atumie mradi wetu kama collateral kwa kuwapa hela benki. Huu kama mgogoro wa kwanza. Mgogoro wa pili, umeme utakaozalishwa kutoka pale Mchuchuma megawati 600, 250 itumike kwenye kiwanda, 300 ingie kwenye gridi ya taifa, na ile inaingia kwenye gridi ya taifa bei anataka megawati moja atuuzie kwa senti 12 mpaka senti 15 ambayo ni ghali. Umeme wa gesi tunanunua kwa senti 6 na TANESCO wanauza kwa senti 11. Ukiangalia hapo unaona mgogoro mwingine. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa migogoro hii yote ndio tusitoke, kwa sababu tukiweza kutengeneza kiwanda cha Liganga tukatoa chuma cha pua, tungeweza kutumia kujenga kama mataruma. Lakini vile vile tunapokwenda kwenye ulimwengu wa Tanzania ya viwanda, visiwe viwanda vya juisi tu Mheshimiwa Naibu Spika, viwe viwanda vya chuma. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi mawazo yangu lazima serikali ikae na hawa wabia wetu, ikae na NDC, tutatue huu mgogoro, kwa sababu hiki kiwanda kwetu kina umuhimu mkubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, chini ya ile chuma kimechanganyika na madini muhimu sana. Kuna hii madini inaitwa vanadium na hii titanium. Ni madini muhimu ghali kuliko hicho chuma, lakini kinapatikana baada ya sisi kuchimba chuma. Mheshimiwa Naibu Spika, hata ile reli ya kusini ambayo tunataka kuijenga Mtwara mpaka kwenda huku Songwe, ni reli ambayo inategemea mzigo huu mkubwa utakaotoka Mchuchuma na Liganga. Kwa hiyo tusipopatana na tukaja na suluhisho, maana yake ile reli ya kusini itabaki kuwa ni ndoto. Mheshimiwa Naibu Spika, imefika mahala serikali sasa, nimeona kwenye mpango tumetenga pesa kwa ajili ya fidia, lakini kulipa fidia peke yake haitoshi, lazima serikali, na nimuombe dada yangu Angela, namwamini sana mheshimiwa, alichukue hili kama ni jambo la msingi ambalo anaweza akaisaidia taifa, akatusaidia na sisi pia, kwa maana mradi huu ukifanikiwa utakuwa ni mradi mkakati wa kuhakikisha tunakwenda kweli kwenye Tanzania ya viwanda na sio ile viwanda vya juisi tu na maji. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema haya nakushukuru sana, asante.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.